Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amewataka wabunge kuwa wazalendo bila kujali itikadi za vyama vyao ili kusaidia maendeleo ya nchi. Dr. Tulia ameyasema hayo jijini Dar es Salaam katika mahojiano maalum na TBC na kuwataka wabunge kwa sauti moja wapambane kulinda maslahi ya taifa.
Kwa ujumla wake ni kwamba chama kilichoshika dola kinataka kubaki madarakani, na dhana nzima ya vyama kuwa vingi ni kwamba kila chama kinataka ifike mahali kishike dola. Hatujafika bado mahali pa kusema imeshindikana sasa bunge kufanya kazi, hapana. Lakini haya yavuta ni kuvute huwa yanatokea kwa sababu lile bunge ni jumba la kisiasa na kila ujuavyo, kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Lakini kuna maneno pengine ambayo huwa hayapendezi sana mtu anapozungumza jambo la jumla, anamzungumzia mtu badala ya hoja iliyopo. Hapo ndipo ambapo sasa kanuni zetu kidogo huwa zinajaribu kuweka sawa hayo mambo, lakini kwa ujumla wake haiyumkiniki kwamba itafika mahali bunge lishindwe kufanya kazi.
Nini wito wako sasa kwa wabunge ambao wewe ni kiongozi wao kwa maana ya naibu spika? Nini sasa wito wako kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanakuwa mfano kwa Watanzania katika suala zima la uzalendo?
Uzalendo ni jambo la muhimu sana. Na yani kila wakati tukisimama pale na Mheshimiwa Spika anatupa hizo fursa, na yeye mwenyewe pia akipata fursa ya kusimama huwa anajaribu kuwakumbusha wabunge majukumu yao. Ziko nyakati ambazo mbunge anasahau kabisa majukumu yake, ndio unawaza kwamba hoja iliyoko mezani ni hii, we mbona unazungumzia jambo lingine ambalo halitusaidii katika kufanya maamuzi juu ya hoja hii iliyopo mbele yetu. Juzi hapa tumeshuhudia ameunda kamati akazipa muda mfupi ili zifanye kazi, kazi ishe na aweze yeye kutoa maamuzi juu ya kazi hiyo. Na kwa kweli tumeona matokeo yake ni kwamba tumeona maeneo mengi ambayo kulikuwa na mianya ya kupotea mali za Watanzania kwenye eneo la Tanzanite, kwenye eneo la almasi, na nadhani Watanzania wanaweza kuona kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Spika anajaribu kuliweka bunge katika mstari.